Life Fitness.
Tatu. Haya, wakutanisha.
Nitampiga mawashi.
Angalia mbele, muangalie huyo.
Nitampiga Dragon mawashi ya kichwa.
Ya shingo sio ya kichwa.
Mimi nimekupasua
Ah, geuka. Geuka hivi, angalia hivi. Angalia hivi. Yes.
Nyuma geuka.
Toa nne kwa hiyo, toa mkono.
Kesho tunaelekea kwenye fight yetu. Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki wangu mimi nachopenda kuambia, yani waje kuangalia mkono ule ulionitambulisha Saidi Zungu, yani kipindi kile, yani ule mkono ule, yani umerudi sasa hivi zaidi ya ule. Na nachoomba mashabiki wangu wengi waje kuniona. Isitoshe na meneja yangu naomba asikose Tete aje kuangalia siku hiyo. Sio anasikia sikia tu akuhadisiwa.
Umemsoma mpinzani wako. Ana madhaifu yake, una uwezo wako. Unatuahidi raundi ngapi kesho atoboe?
Yule mzee kama mimi. Kwa hiyo hawezi kunikadiria mimi atanipiga raundi ngapi, wala mimi siwezi kumkadiria yeye atapiga raundi ngapi. Sisi ni muda tupo kwenye ngumi. Utakachoshindana pale hesabu na akili. Atakempiga mwenzake muda wote wakati wote mtu analala, lakini huwezi ukasema kwamba eti nitampiga raundi ya kwanza raundi ya pili. Yule naye binadamu vile vile. Na amefanya mazoezi kama mimi na ana akili kama mimi, kwa sababu ile ni kitambo kwenye game na mimi ni kitambo kwenye game. Yaani vita na wakongwe yani. Tushapigana sana mimi na yule, sio mara moja, hii mara pili tunarudiana tena kupigana. Tushapigana miaka hiyo tunapigana tena. Ila hii hapa ikitanuka yani, kitanuka yani lolote linatokea yani katika mchezo wa leo kesho yani. Lolote linatokea yani. Yeah.
Fight yenu ya kwanza nani alidondoka?
Ile game ilitolewa slow miaka nyuma sana, kama 2007 hivi, miaka nyuma sana.
Game ilitoka suluhu.
Toka slow ya.
Na wewe kwako ikawa kiroho safi na yeye kwake ilikuwa kiroho.
Kiroho safi kwa sababu mwenyewe anajua tukikutana mimi na yeye moto unawaka.
Kwa kesho tunaenda kukumbushia enzi.
Yaani tunakumbushia enzi afu zaidi ya enzi kwa sababu yani mimi najiamini niko mpya zaidi ya mwanzo yani.
Wewe ni mpya zaidi ya mwanzo.
Zaidi ya mwanzo, na nategemea mashabiki wangu watafurahi sana siku kama ya kesho. Mimi nachotaka kuambia washabiki wangu na wadau wangu wote waje kuangalia ngumi. Unajua sasa hivi mabondia wengi kwanza hawajapita macha, wanacheza cheza tu ngumi. Sisi ngumi unajua tumezitumikia sana yani. Tumezipatia shida majeshini humo mpaka tunakuja kwenye professional, ila isipokuwa tu wadau kwa sababu hawatuoni watu kama sisi. Lakini mimi ninachopenda kusema washabiki wa mchezo wa ngumi waje kwa wingi, waje kuangalia ngumi tulioanzia tangia amacha mpaka leo professional hii tunafanya nini siku ya kesho. Yaani mimi naamini hapa mimi nashinda na natoka vizuri, hamna atakayesumbua yani. Kwa sababu jeshi langu nilokuja nitakokuja nalo kesho limekamilika yani. Full max nondo nje na ndani yani. Yaani zinapigwa ngumi, anapigwa mtu na tunaondoka safi, kilo safi. Yaani kilo safi tunaondoka. Hamna mtu atakayesumbua hata mmoja.
Kazi kazi, nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zimefika, leo tumepima uzito, kesho kazi kazi.
Leo tumepima uzito, kesho kazi kazi. Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Tunapita naye kama kawaida. Sinajua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu uzuri nimeshukuru mpinzani kaja, ana afya nzuri na mimi na afya nzuri, basi kesho kwa uwezo wake Allah atakutana pale. Atoboi mapema sana.
Raundi ngapi?
Siwezi kusema round, mimi ujue semagi round, ila atakavyokuja ndivyo hivyo atakavyompokea. Ila nimemwangalia mpinzani najua da bwana wewe acha kazi kazi. Kesho mimi nataka mashabiki wa ngumi waje kwa wingi waone burudani. Mimi napenda kuwapa watu burudani, wenyewe wananijua mimi mzee wa laza mawe tu yani. Yeah.
Wewe ni mzee wa laza mawe. Mashabiki wafanye nini na wewe kuwaridhisha? Kwa sababu unaenda kuwaridhisha jukwani. Wewe unataka wakufanyie nini ili na wewe ufly wakati una fight?
Mimi nachoomba mashabiki wajitokeze wengi wa Kariakoo, Mburahati, Ubungo, Temeke, wapi waje kwa wingi. Kwa sababu gani? Sasa hivi ngumi zimebadilika Tanzania, watu wamezipokea. Kwa hiyo washabiki nao waoneshe wana chachu ya kuona kile ambacho watu mabondia wanajiandaa. Kwa kifupi, Saidi Zungu ni bondia mzuri, mimi namrespect, mkongwe zaidi yangu, bondia mzuri, naye amejiandaa na mimi nimejiandaa. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi nzuri sana. Kwa hiyo niko naomba mashabiki wengi wa ngumi wajitokeze kuona hii burudani, japokuwa atoboi.
Mashabiki wa ngumi kesho jitokeze kwa wingi tuje kuona burudani. Ana matawi mengi kayaorodhesha. Mimi nimtakie kila la heri kwenye mpambano wake. Waage baba.
Bwana, kama kawaida wanangu, oya mapema sana ndani ya Kifa, mimi siongei sana. Kesho vitendo vitaongea, vitendo vitaongea. Kazi kazi.
Alfaki.
Wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam, karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.